Somo letu mchana huu wa leo, somo letu linasema mruhusu Yesu atumie punda wako. Mruhusu Yesu atumie punda wako. Mahali popote tulipo, tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Tunajiwakilisha mbele zako na mbele ya kiti chako cha neema na cha enzi, mahali ambapo unaabudiwa na malaika ambao hawakuasi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hivyo basi hatuna budi kuja mbele zako jinsi tulivyo, ili masikio yetu yatiwe nuru ya utukufu wa jina lako, yasikilize na kutia moyoni maneno ya uzima wa milele. Tunakualika kwa njia pekee kuanzia sasa na hata mwisho, kwani tunaomba tukiamini katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kitabu cha Mathayo, Mathayo 21 fungu la kwanza, Biblia inasema hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipowatuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungulieni muniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Andiko libarikiwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakati ukawadia wa Yesu kufanya tukio la pekee kujiwakilisha Yerusalemu kwa njia ambayo ilikuwa inatimiza unabii. Biblia inasema akatuma wanafunzi wake wawili waelekee kijiji kimoja kilichokuwa kinakabili Yerusalemu. Akawatuma wanafunzi ambao hawajatajwa majina. Wanafunzi hawa wakatumwa kwenda katika kila kijiji, waenda kwa familia moja. Yesu akawatuma akawaambia, enendeni katika kila kijiji mkafungua punda na mwana punda mkaniletea mimi. Itakuwa mwenye punda atakapouliza kunani, mutasema Bwana yuwahitaji punda hawa. Punda ni mnyama ambaye anafahamika kwamba ni mnyama mkaidi, lakini punda ana sifa zingine ambazo zinajulikana. Wapendwa wa Bwana asifiwe. Kila mtu aniangalie. Nilikuja ili munitazame. Kwa wiki hii nzima sitaki kuona unaangalia chini. Nikiona unaangalia chini na juma zima haukuonekana asubuhi, utakuwa unatangaza vita na mimi. Kila mtu aangalie hapa. Hii roho tayari ndio hata sijaanza kuzungumza, lakini hii roho ninaona watu wanasinzia kwa nguvu sana. Hii roho, na sitaendelea kuhubiri mpaka wameanza kuniangalia, na kama hawataniona nitafika pale nitikise kichwa, alafu niwaulize mnafanya kazi gani ya usiku? Halo, msinitie majaribuni, msinitie majaribuni. Naona ameanza kuniona kidogo kidogo. Ya. Kama wewe sio mgonjwa, halo, kama wewe sio mgonjwa, tulikwisha omba, uhakikishe unaniangalia mpaka mwisho.
Siogopi kuangaliwa, siogopi, na sitaki kuona unaangalia wapi, na wala simu yako usiangalie, uniangalie mpaka mwisho. Yesu akatuma. Ninaona sasa macho ya kila mtu yako chonjo. Hii roho, wale ambao mnakaa kwa hii roho, ninawaonya hii mpaka mwisho. Hii DJ anakaa mpaka mwisho, hii ndio ninaona kuna usingizi mwingi. Na wale ambao mnakaa kwenye kuta, mkae chonjo. Mimi sio mtu mzuri sana, nitakuaibisha kwa huu mkutano. Kabla hujaenda nyumbani nitakuaibisha. Na usitoke hapa na aibu ndogo ndogo kwamba mimi nimekutangaza eti kwamba huo unafanya kazi gani ya usiku ya usiku. Usiende na aibu ndogo ndogo. Achana na hizo. Sasa Yesu akatuma wanafunzi wake wawili kwa kijiji kimoja kilichokuwa kinakabili Yerusalemu. Kijiji hiki kilikuwa ni maili kilomita 7.5 kutoka katika hicho kijiji hadi kuelekea Yerusalemu. Biblia inasema kwamba akatuma wanafunzi wake wawili waingie pale kijijini, wafungue punda na mwana punda. Wapendwa, ni vizuri mfahamu punda ni mnyama wa aina gani. Kwa nini Yesu anachagua punda? Punda ni mnyama ambao ulikuwa unatumiwa na watu wa hadhi ya chini, watu wa daraja la chini katika maisha. Wale ambao walikuwa ni mabwenyenye walikuwa wanatumia farasi. Wafalme na wangwana, the nobles, walikuwa wanatumia farasi. Waswanavyo walikuwa wanatumia punda. Ukitafakari vizuri, wakati Yesu alikuwa anazaliwa walitumia usafiri, hawakutumia usafiri wa farasi, walitumia usafiri wa punda ama nyumbu. Ufahamu fika kwamba ilitabiriwa katika Agano la Kale, katika kitabu cha Zakaria 9 fungu la 9 kwamba tazama mfalme yuaja huku akiwa ameketi katika punda. Punda ni mnyama ambaye anafahamika kwamba ni mkaidi, lakini ana sifa zingine kwamba mnyama huyu anayeitwa punda ni mnyama mwerevu, intelligent animal. Intelligent. Unapomuona punda, sio punda tu, lakini wanasema, nilikuwa nafanya utafiti kwamba punda ni mnyama mwerevu sana, kwamba ana kumbukumbu mahali alipopita miaka 25 iliyopita. Punda anaweza akakumbuka, ana kumbukumbu nzuri sana. Kuna watu ambao wana kumbukumbu mbaya sana kanisani, kwamba hata majina ya watu hawawezi wakakumbuka. Nilikuwa ninafundisha viongozi wengine, nawaambia kwamba wanafaa wawe na kumbukumbu nzuri kama ya punda. Nilipokuwa na hudumu mtaani, nilikuwa ninajua 99% ya washiriki, na mpaka sasa hivi baada ya miaka zaidi ya 10 ninaweza kukumbuka majina yenu mengi. Mnataka niite register sasa hivi? Haya. Najua watu wengi, Robinson, hata wale tulitembea nao jana, akina Paulina, Alex, wale wengine tulitembea nao nyumbani, akina Mwita. Sasa ninakumbuka tu majina ya watu wengi sana. Pale kuna Sara, watu wengine wana akili mbaya, japo wao sio punda, ni wanadamu walioumbwa kwa mfano wa Mungu, wana kumbukumbu mbaya sana, kumbukumbu mbaya sana. Nasema mimi kumbukumbu yangu, yaani nikiweka kitu kwenye kichwa kinapotea, kinapotea. Punda ana kumbukumbu nzuri sana. Mahali alipita miaka 25 bado anaweza akatambua. Punda sio mnyama ambaye ni ghali sana kutunza. Is not expensive animal to keep.
Yaani yeye, Kiingereza anasema kwamba is a simple animal, mnyama rahisi wa kutunza, mnyama rahisi sana. Unakumbuka wakati Balaamu alisafiria punda, punda anaonyeshwa kwamba hapana, kuna mtu amesimama hapa. Punda akawa ni mzuri kutambua kwamba kuna tukio la ajabu linafanyika hapa, lakini mwanadamu ambaye alikuwa anatumia punda, yeye anaendelea kumpiga. Niliona punda mwingine, mtu ambaye amemchapa, nilikuwa naona kwa social media hizi wanatuma kwa WhatsApp, mtu amechapa punda, amechapa punda, punda hajafanya kitu, alafu tena anataka kumkalia punda. Hey. Alimpiga teke teke, alafu akamng'ata na kumng'ata na kumng'ata. Unajua kuna wakati mwingine msiba wa kujitakia hauna nini, hauna kilio. Alafu punda ni symbol ama alama ya utumishi. Punda ni alama ya utumishi. Maeneo ambayo punda wanahudumu, wanabeba mizigo mizito, ndio means of transport. Kuna sehemu zingine hazina usafiri, ni punda wanabebeshwa mizigo pia, wanabebeshwa mizigo. Katika Agano Jipya, Yesu anawakilishwa kwetu kama punda, amekuja kubeba fadhaa zetu zote, huzuni zetu zote, kwamba wewe na mimi mizigo yetu ya dhambi tupate kumkabidhi punda aibebe moja kwa moja, ili sisi tupate kutembea tukiwa wepesi. Na ndiyo sababu Biblia inasema Mathayo 11 fungu la 28, njoni kwangu, njoni kwa punda anayeitwa Yesu Kristo, ninyi mliolemewa na mizigo mizito ya dhambi, nami nitawapumzisha. Chukueni nira yangu, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu amechagua si farasi bali punda. Punda ni mnyama, symbol of service. Yesu alipokuja hapa duniani alikuja kutufundisha namna ya kutumika. Yeye ambaye Wafilipi 2 fungu la 6 alikuwa na namna ya Mungu, lakini hakuona kuwa namna ya Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Akaacha enzi yake mbinguni, akaacha utukufu wake mbinguni, akaja akachukua nafasi ya chini kabisa ya hata mtumwa, ili akuokoe wewe na mimi, na tuonyeshe nafasi na fursa na namna ya kutumika katika dunia hii ya dhambi. Watu wanapokuwa katika nafasi nzuri katika maisha, wanataka kuyaishi maisha, waonekane kwamba wanaishi maisha ya hadhi. Lakini tumeitwa duniani ili tuyaishi maisha ya kutumikia wengine, ya kutumikia wengine. Hatujaitwa ili kwamba tujitumikie wenyewe. Kanisa la Kristo lipo ili kwamba lijaze nafasi katika dunia ya farasi. Ninaposema dunia ya farasi, ni kwamba unafahamu kwamba farasi wanahitaji watumikiwe. Punda yupo ili atumike. Bwana asifiwe. Bado katika laini hii ya ukuta huu ninaona bado mtu yupo mmoja peke yake, mmoja, sio wengi sana, ni mmoja, lakini wengi naona wako chonjo na hauna lala, ninakuahidi. Amina, ninakuahidi. Sasa mimi niko hapa mwalimu, na ulale kwa nini? Ulale kwa nini? Hata pale nyuma hamutathubutu kulala, hamutathubutu kulala, nitakuamsha. Yesu akatuma wanafunzi wake wawili, enendeni katika kijiji kinachowakabili, fungueni punda na mwana punda. Nilipokuwa nafanya utafiti wangu kidogo, niligundua Kwamba tukio hili limeripotiwa na Mathayo, limeripotiwa na Marko, limeripotiwa na Luka. Mathayo anawakilisha, anasema kwamba Yesu alikaa katika punda, mwanapunda na punda. Lakini Luka anasema ni kama ilikuwa ni, sio kama, ilikuwa ni mwanapunda peke yake. Na Marko pia anasema alikuwa ni mwanapunda peke yake. Lakini nilipokuwa nafanya utafiti nikagundua kwamba aliyekuwa sahihi zaidi alikuwa ni Mathayo, ambaye anasema kwamba Yesu alitumia wanyama hawa wote wawili. Lakini katika kuripoti, mwandishi mwingine akasema hivi katika maelezo, kama watu walinitembelea nyumbani watu watatu, na kesho yake nikasema kwamba Chacha alinitembelea, haitakuwa inamaanisha kuwa kwamba sikuwa na Mwita na Onyango, haitakuwa inamaanisha hivi. Na mmoja akawa na commentator mwingine akawa na anafikiria hivi, kwa nini Mathayo anasema walikuwa ni wawili? Mwanapunda yule alikuwa ni mchanga bado katika maisha, na ile safari ilikuwa ni ndefu. Kwa hiyo Yesu asingetumia mnyama mmoja, alianza kukalia yule mnyama mkubwa, mama yake, alafu ilipofika mahali akapanda kwenye mwana punda kumalizia safari kuingia Yerusalemu. Tafakari kwamba Biblia inasema maagizo aliyoyatoa Yesu kwamba enendeni katika kile kijiji kinachowakabili, fungueni punda, punda ambaye hajawahi kutumika katika maisha, hajawahi kubebeshwa mizigo katika maisha. Yesu ambaye yeye ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, anamiliki mbinguni na duniani. Zaburi 24 fungu la kwanza inasema dunia na vitu vyote viijazavyo, dunia na watu wote wanaokaa ndani yake ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Yesu anahitaji vitu vizuri ambavyo havijatumika. Wakati mwingine tunapoambiwa tumwabudu Mungu, tunakuja na vitu ambavyo vinaitwa leftovers, makombo. Hatumpi Mungu vile vitu ambavyo ni vya nafasi ya kwanza katika maisha yetu, vitu ambavyo ni vizuri zaidi, ambavyo tunavithamini katika maisha. Yesu ameomba, amedai punda ambao wanaletwa wawe ni wale ambao hawajawahi kutumika katika maisha. Na anapoelekeza wale watu waende katika kile kijiji kuleta punda wawili, anasema atakapouliza mwenye punda, muulize nani anahitaji? Bwana anahitaji. Sisi sote tumeitwa tuwe mawakili waaminifu. Tuna punda ambao tunahitaji tuwaachilie ili Yesu awakalie akielekea Yerusalemu. Bwana asifiwe. Punda hawa ni maisha yetu wenyewe. Tunahitaji tusalimishe maisha yetu kwa Yesu. Kuna punda ambayo tunahitaji tuwakilishe kwa Yesu ili watumike. Punda anaweza akawa ni watoto wako. Punda anaweza akawa ni biashara yako. Punda anaweza akawa rasilimali ambazo uko nazo. Punda inaweza ikawa taaluma yako. Bwana asifiwe. Bado muangalie karibu sasa nitaenda pale mwenyewe. Bwana asifiwe. Unaona vile ninaanza kusonga, ujue sasa chochote kinaweza kikafanyika. Nimeanza kukasirika. Nimeanza kufanya nini? Kukasirika. Ukiona nimesonga, nimetoka pale, ninaelekea sasa. Kama sitaona Tofauti yoyote, mtu anaamushwa sasa kwa nguvu, sasa kwa nguvu. Kama hautaki nifike hapo, wewe uanze sasa ukodoe macho kabisa na mnadii. Kodoa macho. Kodoa macho. Ningependa tusome tuone ni kwa nini Yesu alisema kwamba mtakapoulizwa na mwenye punda, semeni kwamba ni Bwana anawahitaji. Sasa kama Bwana anahitaji vitu alivyoumba mbinguni na duniani, utamwambia kwamba hapana, usifungulie punda. Kama Bwana anahitaji wale watoto, utasema kwamba mimi hawa watoto ni wa kwangu. Kama Bwana anahitaji fedha zako, utasema kwamba fedha hizi ni za kwangu? Hapana. Kwa hivyo tuwe tayari kama mawakili, tuwe tayari kama mawakili. Yaani ninafurahi sana kwamba yule mwenye punda yaani hakubishana, hakuwa mbishi. Alisema fungulieni, enendeni na hao punda, enendeni na hao punda. Fungu la 5, ningependa msome fungu la 5, msikilize habari ambayo iko katika fungu la 5, usikie hiyo habari inaendaje. Fungu la 5,
21:5
21 fungu la 5, Mathayo 21 fungu la 5.
anasema, mwambieni binti Sayuni,
Anasema, inasemaje? Mwambieni binti Sayuni, tazama
tazama mfalme wako anakuja kwako,
mfalme wako anakuja kwako, mpole,
mpole, naye amepanda punda
naye amepanda punda
na mwana punda, mtoto wa punda.
na mwanapunda, mtoto wa punda.
Fungu la 6.
Hatuna muda wa kusoma hayo yote, lakini unaweza ukasoma maneno kama hayo ambayo yameandikwa hapa, yamenukuliwa kutoka kitabu cha Zakaria 9 fungu la 9. Maneno hayo hayo yamenukuliwa kuonyesha kwamba Yesu alikuja ili atimize kile kilichokuwa kimeandikwa katika maandiko ya Agano la Kale. Anasema yeye mfalme ameketi katika punda. Mfalme ameketi katika punda. Yesu ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kitabu cha Ufunuo 19 fungu la 16 kinataja kwamba Yesu ndiye nani? Yesu ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sasa watu walipoona ile hali sasa, Yesu wakatandika shuka zao juu ya punda, wakatandika shuka katika barabara, wakatandika matawi ya mitende barabarani, alafu wakaanza kuimba nyimbo wakisema, Hosana, Hosana, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ni habari njema kwamba yule aliyetoa punda, punda yule inakuwa sababu ya Yesu kuingia Yerusalemu. Inakuwa ni habari njema kwako wewe utakapokuwa unatoa rasilimali zako, kwamba rasilimali hizo zitasababisha kanisa liandae watu kuingia katika Yerusalemu mpya. Walipokuwa pale barabarani, msafara ukiwa unaongozwa na Lazaro. Hiyo haijaandikwa hapo, lakini katika pitapita zangu za kuangalia, msafara ule ulikuwa unaongozwa na Lazaro ambaye alikuwa amefufuliwa na Yesu Kristo. Walipofika karibu na Yerusalemu, watu wakatambua ni kweli kwamba tukio hili limeandikwa katika Biblia, lakini kinaya ni kwamba Masadukayo na waandishi na wakuu wa dini, watu walipoona hivyo Yesu anaingia Yerusalemu, wakaleta viwete na viziwi na watu ambao walikuwa ni wagonjwa, na Yesu akawaponya. Walipoona jambo lile, Maadui wale ambao walikuwa ni wainjili wakalalamika kwamba isingefaa kuwa jinsi ilivyokuwa. Na Yesu alipoona mambo yale, Biblia inasema alipoangalia Yerusalemu jinsi ilivyokuwa, Mathayo 23 fungu la 37, Yesu alipoona mioyo ya wale ambao walikuwa ni wahifadhi neno la uzima wa milele, lakini wamekosa kutambua ujio wa Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu akalia, akalia machozi. Yesu akalia machozi alipoona Yerusalemu, Yerusalemu ambayo ilikuwa inaua manabii, Yerusalemu ambayo ilikuwa inawatesa manabii, Yerusalemu ambayo ilikuwa na mioyo migumu ya kutotaka kufahamu ujio wa Yesu Kristo ili wamkaribishe wawe makuhani wa Yesu duniani. Yesu akalia machozi na kusema kwamba ni mara ngapi, ni mara ngapi nimekukusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga chini ya mbawa zake, lakini umekataa. Ndipo waimbaji wengine wakatunga wimbo, mara ngapi nimekukusanya kama vile vifaranga wa kuku chini ya mbawa, lakini umekataa. Kuna watu wengi sana hapa wapendwa, wengi sana, watu wengi sana wanasikia semi, wanasikia mahubiri kila kuchapo, ni Waadventista wa Sabato, lakini haiwagusi, haiwagusi. Miaka inakuja na mikaka inaenda, lakini hawaguswi, hawaguswi, hawaguswi. Mioyo yao imekuwa baridi, imekuwa baridi. Lakini Yesu alipokuwa anakabili Yerusalemu, alililia Yerusalemu akasema, ni mara ngapi, ni mara ngapi, ni mara ngapi? Na wakati unafika AD 70, Yesu akatangaza kwamba hatari inaujia Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu wamekuwa na mioyo migumu kama maandazi yale ya kangumu. Kwa sababu mmeamua kuwa na mioyo migumu, hatari inaujia Yerusalemu. Na wakati ulipowadia AD 70, maangamivu yalikuja, na maangamivu yale yalikuwa ni makubwa kiasi kwamba historia inaonyesha damu iliyochuruzika Yerusalemu ingebeba mtoto mchanga impeleke damu peke yake. Watu walikufa, lakini wale ambao walijisalimisha kwa Yesu walipona, kwa sababu Yesu anapokuwa ametoa usia wake, basi kuna salama. Katika ile safari ya kuelekea Yerusalemu, mfalme anaingia Yerusalemu, huku wapambe wake waliokuwa katika ule mkutano walikuwa wanaimba tu chorus ambayo haikuwa inaisha utamu, Hosana, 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 amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Na kumbuka kwamba safari ile iliwezeshwa na mkulima mmoja ambaye hakuwa mchoyo, ambaye aliruhusu punda wake akatumika. Tafakari kama yule mwenye punda, yule mkulima angesema kwamba hapana, na mkulima mwingine aseme kwamba hapana. Kazi hii ya Injili inategemea watu ambao wana punda wa Bwana, ambao wanawaachilia punda wamchukue Yesu kuingia Yerusalemu. Tunapotarajia Yesu kuja mara ya pili, tunahitaji wote tushikane mikono, tukubali kuachilia punda ambao wako mifukoni mwetu, tukubali kuachilia zaka na sadaka, ili kazi ya Mungu na ujumbe wa malaika watatu uhubiriwe na Yesu aje haraka. Kuna watu wengi sana ambao wamekatalia punda Bwana ametuma watumishi wake, Bwana ametutuma, Bwana ametuma na watu wengine kwamba acheni, achilia punda hawa, Bwana awatumie kutayarisha watu kwa ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Wengine wanasema hapana, msitudanganye, pesa hizi ni za kwetu. Tafakari wapendwa, ni furaha iliyoje kwa yule mtu aliyetoa punda wake ili Yesu awatumie. Refa. Haleluya. Kuna mshiriki hapa anaitwa Refa. Haya, Bwana asifiwe. Wewe tafakari, tafakari ni furaha iliyokuwa kubwa kiasi gani, furaha iliyoje kwa yule mkulima alipoona ile safari jinsi ilivyokuwa imefanikiwa, kwamba aliachilia punda wake, aliachilia punda wake. Ufunuo 14 fungu la 6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele, akawahubiria watu wakaao juu ya uso wa nchi, wa kila taifa, kabila, lugha na jamaa, akiwaambia, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Tafakari kwamba ujumbe huu hautaenda kwa kasi, hautaenda haraka iwapo wewe mwenyewe ni wa Mungu, punda wako ni wa Mungu na umekatalia punda. Utafiti unaonyesha ni 10% peke yake ya washiriki wote ambao ni waaminifu wa kuachilia punda wao zaka na sadaka, wa kutumia vipawa vyao, wa kutumia rasilimali zao, 10% peke yake. 90% ya washiriki ni wale wamekatalia punda wao ili Yesu asiwapande kuingia Yerusalemu. Na Yesu ajapo mara ya pili, hautakonea na punda huo wako, kwa sababu umepewa nafasi kwamba umwachilie punda huyo wako aende kufanya kazi, Yesu amtumie kuingia Yerusalemu. Mchana huu wa leo, ningependa kuwahimiza kwamba kila mmoja aendelee kutafakari, kwa sababu yule ambaye amekuja kuhitaji punda, uachilie punda atumike, yeye mwenyewe anatawala mbinguni na duniani. Yeye ndiye Mungu Mwenyezi. Ametuita ili tushirikiane pamoja na yeye katika kumaliza kazi hii ya kuingia katika Yerusalemu mpya. Mchana huu wa leo, wangapi pamoja nami wangependezwa kwamba kuanzia leo tunapoenda nyumbani wataenda wafungulie punda Yesu amtumie kumaliza kazi yako? Kama hilo ni ombi lako, naomba usimame kwa miguu yako miwili ili tupate kuomba. Tunaomba. Baba Mtakatifu ishia juu mbinguni, tunakutambua kwamba wewe umeumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Umetuumba sisi pia kwa mfano wako, ili tuwe mawakili waaminifu na kuchukua nafasi zetu katika ufalme wako. Tunakushukuru kwa sababu umetuokoa ili tuokoe wengine. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa sababu umetubariki ili tubariki wengine. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwamba umetia rasilimali kwetu ili tubariki kazi yako. Baba wa mbinguni, kuna washiriki wengi sana, wengi ambao hawajajitambua. Tunaomba kupitia kwa nguvu zako za Roho Mtakatifu, kila mmoja wetu ajitambue Na kuachilia punda atumike kwa ajili ya kazi yako, ili kazi yako ipate kutamatika kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mapenzi yako yatimizwe ndani ya maisha ya kila mmoja wetu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Namwalika Maria Gati, Mary Gati, kwa ajili ya wimbo, alafu tutaomba tena.